Tunaelekea kwenye uchaguzi kulingana na viongozi ambao tayari wamechukua fomu na namna ambavyo wanatafuta wadhamini, unapata picha tunakuwa na uchaguzi wa aina gani?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba tupo katika mbio na tuko katika harakati za kukamilisha au kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao kila baada ya miaka 5 kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 tumekuwa tukifanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5.
Sasa.
Sasa ukichukua Oktoba ya mwaka 2015 na Oktoba ya mwaka 2020, maanake tayari tutakuwa tumekwenda kukamilisha duru ya kwanza, tunaitafuta duru ya pili. Ni uchaguzi mkuu kama ambavyo kila mmoja anaamini upo, lakini uchaguzi huu kwa hizi mbio zinazoelekea, yani kwa namna tunavyoenda, unaona kabisa kwamba umekuwa unaonesha dalili kubwa tofauti sana na uchaguzi wa mwaka 2015.
Yeah.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2015 ulikuwa ni wa ajenda mezani.
Sawa sawa.
Upinzani kwa maana ya Ukawa kipindi kile walikuwa na ajenda mezani, na Chama cha Mapinduzi pia kilikuwa kina ajenda mezani. Wananchi wakazipima zile ajenda, wakaona sasa kwa ajenda hizi, kwa maana zile ilani za uchaguzi, wakaona ni bora wachukue ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tuko chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ilani ile ilinadiwa vizuri sana na Dr.
Sawa sawa. Sawa sawa.
John Pombe Joseph Magufuli akiwa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais. Tofauti na uchaguzi wa mwaka huu. Uchaguzi wa mwaka huu unaonekana utakuwa ni wa wapenda maendeleo na wapinga maendeleo.
Sawa sawa.
Ukianza kuona dalili kwamba ukijaribu kuangalia upande wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya serikali ya Dr. Magufuli inayojiandaa kurudi tena, wanazungumzia zaidi mambo yaliyofanyika. Lakini ukienda kwa wapinzani, ukimjaribu kumwangalia kwa mfano Zitto Kabwe kule anasema nini na Maalim Seif, ukiangalia Membe pia mwenzao anasema nini, Lissu anasema nini, utaona wapo katika mkakati wa kupinga maendeleo.
Sawa sawa.
Wanapinga vitu ambavyo hata wao walivyokuwa wameshawishi kipindi cha nyuma. Lakini tunaona ni uchaguzi wa wastaarabu na wasio wastaarabu.
Sawa sawa.
Ukijaribu kuangalia upande wa Chama cha Mapinduzi wametulia, yaani wapo katika mbio za kufata taratibu, ratiba, lakini tayari tunaona wagombea wengine washaanza kuporomosha matusi, kejeli, vijembe, yani kila aina ya mbwembwe. Kwa hiyo unakuja kugundua kabisa kwamba tunategemea kuwa na wastaarabu lakini na watu wenye matusi. Lakini vile ndio.
Hapo hapo tunaona kwa mujibu wa sheria kampeni hazijaruhusiwa rasmi. Ukiangalia wagombea hawa ambao tayari wamechukua fomu wakiwa kwenye harakati zao za kutafuta wadhamini kwenye mikoa mbalimbali, tunaona sasa sio utafutaji tena wa wadhamini, ni upigaji wa kampeni.
Kama nilivyosema kwamba uchaguzi huu unakwenda kwa wenye ajenda na wasio ajenda. Kuna hivyo.
Sawa sawa, ndio.
Hawa hawana ajenda. Unajua mtu yeyote ambaye hakujiandaa, kwa mfano nichukulie mfano Tundu Lissu ambaye amepitishwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kule Chadema, hakujiandaa kuwa rais hata siku moja.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani nasema ni kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tunajua kila kinachoendelea.
Sawa sawa.
Chadema wao ni miaka 5 iliyopita hawakuwahi kuwa na mgombea wao. Walikuwa wanategemea kwanza ndani ya CCM mgogoro utakaotokea. Leo hii pia tunaona Tundu Lissu ni kwamba ni mtu, kwa sababu tangu alipata yale matatizo, alivyoamka tu kitandani, nataka urais. Na utaona hata mwenyekiti wake Mbowe hashirikiani naye. Yupo yeye anaendelea na shughuli zake, amemwacha yeye na kundi la watu wachache. Kwa sababu tu ni kwamba kuna kundi fulani ndani ya Chadema limeforce kuhakikisha kwamba Lissu anakuwa mgombea. Kwa Chadema hawakuwa wamejiandaa, Lissu hakuwa amejiandaa kuwa mgombea. Ndio maana kwa sababu angekuwa amejiandaa kuwa mgombea, angekuwa anaongea vitu vya maana.
Sawa
Leo anakwenda majukwani anataka kuzungumzia risasi.
sawa. Sawa
Sasa dunia hii watu waliopigwa risasi ni wengi sana. Na anataka kila siku watu wazungumzie risasi. Sasa huu uchaguzi sio wa risasi.
sawa. Sawa.
Lakini akienda unaona kabisa anazungumza masuala ya usaliti. Ni mtu ambaye anaonekana amelisaliti taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo ndio taifa lake. Amenukuliwa akisema yeye ni Mkenya. Tena amesisitiza zaidi, anasema kwa damu yeye ni nani? Ni Mkenya. Sasa unakuja kugundua kabisa kwamba ni anatembea katika mazingira ya kwamba analisaliti taifa, Anaongea mabaya tu. Umeona wanazungumzia vyombo vya habari vya kimataifa kwamba vyombo vya habari vimezuiwa. Ni vitu ambavyo ni vyepesi sana.
Bwana Mwakibinga, ukiwa kama mdau wa siasa hapa nchini Tanzania, kwa hiki kinachoendelea, ikiwa bado NEC hawajatoa go ahead ya kampeni, kuna haja ya NEC kutoa neno au kukemea kwa hiki kinachoendelea?
Na niseme kwamba wanatafuta namna hawa kwanza wapinzani, kwa maana kina Lissu, wanatafuta namna ya kuichokonoa NEC. Kama umemsikia Zitto Kabwe juzi analalamika kwamba eti inasemekana kuna watu wataenguliwa, wakati uchaguzi bado hujaanza, na kwanza ndio kuna zoezi la kuchukua fomu.
Sawa sawa.
Yaani mtu huko unazunguka kutafuta wadhamini, hujakamilisha wadhamini, unasema umepata taarifa kuna watu wataenguliwa. Huu ni uongo. Unajua wanataka kufanya nini? Wanataka kuitengeneza mazingira ya kuiendesha NEC, wakati tunajua kabisa NEC iko kwa mujibu wa sheria. NEC inafanya kazi zake bila kushurutishwa. Yaani sio Chama cha Mapinduzi, sio Chadema, sio CUF. Wote NEC ni refa ambaye anaangalia mchezo kwa kanuni zilizowekwa mezani. Sasa wanachokifanya wakina Zitto Kabwe, wakina Lissu ni kutaka kutengeneza mazingira ya kuirob NEC ifate wao, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu uwezo kama ndio kwanza unatafuta wadhamini, unasema hutokubali matokeo. Uchaguzi umefanyika lini?
Sawa sawa.
Uchaguzi haujafanyika bado, unasema hutokubali matokeo. Yaani mnaingia uwanjani kucheza mpira, mwenzako ameweka mpira kwa pale, anasema sitokubali goli lolote.
Pengine sasa ukiwa kama mdau
Ndio
unadhani labda ni kwa sababu gani?
maana nikasema kwamba sababu kubwa ya msingi ni kwamba hawana ajenda, hawajajiandaa. Alafu kitu kingine ni kwamba serikali ya John Pombe Joseph Magufuli imefanya mambo mengi sana ambao ukiangalia hata kwenye ilani za wapinzani miaka ya nyuma waliwahi yaimba. Kwa mfano, walizungumzia habari ya ndege. Kuna kipindi mimi nilikuwa mpinzani, tulikuwa tunazungumza kwamba Tanzania ATCL wana wafanyakazi wengi hawana ndege hata moja. Leo kuna ndege. Tulikuwa tunazungumza habari ya mafisadi.
Sawa
Leo hakuna mafisadi, serikali imepambana na hivi vitu. Tulikuwa tunazungumza barabara, leo zimejengwa mpaka za juu.
sawa.
Unaona, kwa hiyo hawa jamaa wanachokifanya ni kwamba wanaenda kusema nini kwa Watanzania? Leo unaenda labda tuchukulie, unaenda Chunya kusimama na kusema elimu ya Tanzania haifai, wakati watoto wa maskini wanasoma bure. Unaweza ukaondoka leo ukaenda Makongorosi kule ukasema kwamba eti barabara ni mbovu, wakati kuna barabara ya lami imefika.
Sawa
Kwa hiyo hawana ajenda. Sasa wanachokifanya ni kutengeneza kuchokonoa ili taifa letu lisiwe lionekane sio salama. Ndio maana tukasema kwamba uchaguzi huu kama isingekuwa masuala ya demokrasia, John Pombe Joseph Magufuli kashashinda.
sawa sawa
Ameshinda kwa sababu gani? Leo mtu anasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko kwenye ziara kutafuta wadhamini, lakini anaongea uongo mwanzo mpaka mwisho.
sawa
Anasimama yeye ni kuhamasisha watu chuki. Sasa niambie, leo inatokea tume inamwengua mgombea, tuchukue, inamwengua mgombea mmojawapo ambaye labda hakutimiza vigezo kwa mujibu wa nini, wa sheria.
sawa sawa sawa
Wataanza haya ya kwa wanachotaka kutengeneza kwamba hata vichaa, kwa sababu saa hizi kwenye uchaguzi huu na vichaa wameingia. Unapomuona mtu anatukana, umenelewa, anafanya kejeli, unaona, yani anashambulia tu matusi wakati anatakiwa atafute wadhamini, huwezi ukaamini kwamba ana akili sawa sawa. Huyu mtu ni kichaa. Sasa tume itakapojiridhisha kwamba moja ya kanuni lazima mtu awe na akili sawa sawa, lazima mtu awe na akili timamu. Huwezi ukawa na rais kichaa, taifa litaangamia. Sasa tume ikijiridhisha ikamtoa, wanatengeneza mazingira ya kwamba tulisema. Kwa hiyo hiki ndio wanachokifanya. Kwa hiyo ni lazima Watanzania waone kwamba namna gani wanaweza wakachambua mbivu na mbichi. Mtu anasimama, amekuja kwa ndege, ametua uwanja wa ndege, amekutana na mapokezi, kaachwa afanye hivyo. Nimepata taarifa wanasema kwamba kuna namna, kwa nini tuliachwa?
sawa.
Nimeona anazungumza, aliandika Godbless Lema, anasema kutakuwa kuna ajenda ya siri, kwa nini tuliachwa? Maanake kumbe walikuwa wanataka wapigwe au wazuiwe, afu wapigane risasi kama wanavyofanya siku zote.
Kwa hiyo kuna kitu watafute sababu.
Wakishapigana risasi ionekane serikali ndio imewapiga risasi.
Sawa sawa.
Sasa serikali imekataa kuingia kwenye mtego huu. Chama cha Mapinduzi kimekataa kuingia kwenye siasa mbovu.
Kuna jambo limeibuka. Tunaona kabisa wapinzani wakilitafutia namna ya kulifanya liwe kama ambavyo wanatarajia. Swala la mdahalo, pengine ukiwa kama mdau wa siasa unalizungumziaje hili swala la mdahalo? Lina tija wakati huu?
Kwanza mimi ningesema kitu kimoja.
Naam.
Mdahalo sio dhambi, isipokuwa tunafanya mdahalo wa nani na nani na kwa namna gani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi ningesema na ningedeclare kabisa kwamba kama Lissu atakuwa yuko tayari na wagombea wenzie wafanye mdahalo na mimi, mimi niko tayari muda wowote na mimi, wafanye mdahalo na mimi.
Wafanye mdahalo na wewe. Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Kwa nini wewe?
Kwa nini mimi? Kwa sababu mimi ni shuhuda wa maendeleo yaliyo katika nchi hii.
Sasa wao,
Wao wanataka, kuna kitu kimoja, wanatengeneza mazingira ya kutaka kushindanishwa na Rais Magufuli, kitu ambacho sisi wapenda maendeleo hatukitaki. Uwezi ukafananisha tuseme kifaranga na mwewe, utakuwa unaonea. Baadaye wataumbuka. Kwa sababu gani? Yaani leo Dr. Magufuli aje aongee nini? Kwa sababu mdahalo wa Lissu na Dr.
kwa hiyo
Magufuli, tukianza na miundombinu, Lissu aende Ubungo aone. Sijui kama mnanielewa. Jibu tosha. Akitaka kujua vyuo vikuu, mimi nimeshakuwa waziri wa mikopo chuo kikuu, nimekuwa waziri mkuu na nimekuwa rais. Wanafunzi walikuwa wanapata shilingi 5,000 kwa siku hela ya chakula. Leo wanafunzi wa vyuo vikuu wanapata shilingi 10,000 kwa siku. 10,000 mara siku 30 ni kama 300,000, ambapo kuna watu wa kawaida wameajiriwa kwenye makampuni mbalimbali wanapata 200,000, 180,000. Kwa hiyo unakuta kuna mwanafunzi wa chuo kikuu zama za Magufuli anapata pesa ya kujikimu ya chakula tu, sijazungumzia stationary allowances, sijazungumzia accommodation, ile ya chakula tu anapata pesa zaidi ya mtu mshahara wa mtu aliyeko nje. Sasa Tundu Lissu aende akaangalia akitaka mdahalo. Yaani ni nini? Ni kwamba unataka ukatafute majibu. Yaani leo hii tuseme unaenda unataka kuenda kushindana na sarufi ya Kiswahili BAKITA.
sawa sawa.
Wakati BAKITA ndiye anayekuelekeza namna ya kutumia sarufi ya Kiswahili. Magufuli ni BAKITA. Tundu Lissu atuulize sisi, anataka mdahalo, tukae naye mezani. Na kitu kingine, Tundu Lissu ameona wagombea wengi tu. Kwa nini anampointi Rais Magufuli? Ni kwamba anachotaka ni kukaa na uwaridi ili anukie, kitu ambacho hatuwezi kuingia kwenye mtego huo.
Sawa
Rais Magufuli ana vitu vingi anafanya. Juzi anazungumzia kwamba Rais Magufuli anatoa rushwa. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa rais utakoma pale atakapoapishwa rais mwingine.
sawa. Sawa
Nchi hii ina mambo mengi makubwa. Rais hawezi akaacha kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu ni rais, eti kwa sababu yani ashindwe kuwasaidia Watanzania kwa sababu waliahidi na ile ilani bado inatekelezwa, eti kwa sababu kuna mtu ataleta nongwa. Kwa hiyo nikwambie ukweli kwamba hii issue ya mdahalo tungeweza kuona kama kuna tija, lakini mdahalo hauna tija kwa sasa. Wakitaka mdahalo wametoa uwanja wa ndege airport pale, si wameona ule si mdahalo tosha?
sawa sawa.
Lissu atuambie kabla hajataka mdahalo, kabla yeye hajaacha ubunge wake, kwa sababu Lissu anachotaka kukifanya sasa hizi ni kujifanya kwamba kazaliwa jana. Yaani anafikiri Watanzania ni wajinga. Yaani anataka kujifanya kazaliwa jana kwamba hakuwahi kuwepo. Lissu kabla hajapata matatizo yale alikuwa mbunge. Atuambie Singida kule alifanya nini kabla ya kuja kutafuta urais. Na moja ya majimbo ambayo yalikuwa yana hali mbaya, wabunge ambao hawakuperform vizuri kabisa kwa miaka iliyopita ni Tundu Lissu.
Sawa sawa.
Ndio maana hataki kabisa. Unajua mtu muongo huwa hapendi kuulizwa, anapenda kuongea ongea ongea ongea. Sasa Lissu anachokifanya huko ni kuzusha tuhuma nyingine ili watu wasimuulize kwamba Singida ulifanya nini. Alipofika Singida anatafuta huruma. Alafu kitu kingine, tusitumie matatizo kutaka kuwaraghai wa Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Sio kila aliyeugua sana basi tunamtunuku uongozi.
Sawa sawa.
Tutawapa uongozi wangapi? Kuna watu wako mahospitali Muhimbili, wako Mwananyamala, wako nchi za nje wanatibiwa. Wote tuwachukue walete kwenye urais. Kwa sababu wanachotaka ni hivyo, nilipigwa risasi, niliumizwa sana. Kwa nini atafuta uongozi wa huruma? Tunataka kiongozi ambaye ameishaonesha. Miaka 5 iliyopita Magufuli ilikuwa ya kumjaribu. Ndio maana rais anasema mimi nilijaribiwa. Na kweli tumeona anatenda, tuache aendelee. Na kubadilisha rais sio sifa tu. Ndio maana China, taifa ambalo tunaiga kwamba lina maendeleo, walivyoona rais wao anafaa, wakasema tunaacha awe wa maisha. Kwa hiyo sio tu kwamba nini, lakini sisi tunaheshimu katiba yetu, ndio maana tumewaacha. Wakina Lissu lazima wajue, wamelalamika miaka na miaka, wakina Zitto Kabwe wamelalamika kwamba eti hawapewi mikutano ya hadhara. Si wamelalamika sana?
Sawa sawa.
Wakasema nchi hatupewi mikutano ya hadhara. Marekani hawafanyi mikutano ya hadhara kila siku, na ndio tunaiga, ndio baba wa demokrasia huko. Leo wamepewa muda, haya fanyeni mikutano, wanasimama kuongelea vitu vya ujinga. Leo rais anasema, leo mtu anataka urais alafu anasema ataruhusu mashoga.
Sawa sawa. Ukiwa kama mdau wa siasa ambaye unaifahamu siasa vizuri, unayafahamu Maendeleo yaliyofanyika katika nchi yetu na nini hasa Watanzania wanahitaji. Wapinzani kama wa namna hii, nini kifanyike?
Kwanza mimi niseme wapinzani lazima wajue hii ngoma imekuwa ngumu.
Sasa.
Yaani mkubwa akichutama, akivuliwa, nasema mkubwa akivuliwa huchutama.
Sasa.
Wachutame. Game ni ngumu kwao. Unajua serikali hii imekuwa ni serikali ya kufata sheria, mila na desturi na taratibu tulizojiwekea kama taifa. Walizoea serikali zisizofuata hivyo. Walizoea viongozi ambao waliwaacha waruke wanavyotaka. Rais Magufuli kanyooka. Watanzania wanataka nini ndicho wanachotimiza. Jamaa ngoma imetitia. Hasa badala ya kupiga mpira tu, piga juu, piga butua butua, waweke ngoma chini. Wakubali. Mbona kuna wenzao wengine wamekubali kwamba jamani, kwa mwaka huu kwa kweli tuache Magufuli aendelee.
Mfano TLP.
TLP wamekubali, wamekuwa waungwana. Sasa hawa wengine wakina Lissu, wakina Zitto wamehangaika. Bahati mbaya zaidi wamejikuta wanaongea hata vitu visivyokuwa vya msingi. Kwa sababu gani? Hii ni kuonesha. Mimi nilitegemea wakifika kwao waseme tumekuja kuomba udhamini, tunaombeni mtudhamini, tukipitishwa na tume kule kituhakiki tutakuja tuwaambie tutafanya nini. Unaona, wangejaribu kufanya hivi. Umeona ilani ya ACT, nimeona juzi wana Zitto wanainadi kabla hata uchaguzi ujaanza, kaanza kunadi. Na kwa bahati mbaya zaidi anasema atavunja muungano. Yaani watu hawa ambao wanataka kwenda kinyume hata na baba wa taifa.
Sasa.
Yaani baba ametuachia watoto wake, urithi ni huu, kuna watu wameanza kuuza. Ndio hawa. Sasa watu hawajapewa hata jukwaa la kuomba kura, wanasema tutavunja muungano.
Sasa.
Hawajapewa jukwaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema na ningeomba nimuombe Mbowe, na mheshimu sana Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema, arudishe moyo wake nyuma.
Sasa.
Mbowe kasusa, hakumtaka Tundu Lissu, ila tu vijana vielehele wa Chadema.
Sasa.
Chadema mimi naijua, mimi nimekuwa Chadema, nimekuwa senior Chadema, naijua. Mbowe hakumtaka Tundu Lissu, isipokuwa tu vielehele walichomeka. Sijui kama mnanielewa. Sasa wamemchomeka Tundu Lissu, Mbowe kasusa. Tunamuomba Mbowe aende kwenye mikutano ya Lissu, amdhibiti Lissu kabla mamlaka au kabla sisi wananchi hatujamdhibiti.
Sasa.
Mbowe achukue tu, ni kijana wake yule, anamjua, amshikie maiki, hili usiseme, hili sema. Lakini akimwacha hivi anavyoenda, watu wanamcheka. Si mnasoma mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza huyu Lissu amekuwa mwenda wazimu? Yaani huyu Lissu ana tatizo gani? Wengine mpaka wanajaribu kuassociate kwamba inawezekana, unajua mtu ukishapigwa risasi nyingi katika hali ya kawaida huwezi kuwa nomo. Lissu alipaswa atulie, ajipe muda. Lakini sasa kwa sababu amekurupuka tu, anataka urais, huyo kaja, hata alikuwa hajatengamaa akakurupuka kukimbilia nchini, na lazima muwajue hawa watu. Kwanza si mnakumbuka ndio walikuwa wanasema Tanzania kuna corona tuweke lockdown. Lissu nchi hii inampenda, hajui. Rais angekubali lockdown, Lissu alikuwa anatuaje nchini? Sisi tulikuwa tumezuia mipaka.
Sasa.
Kwa hiyo Mbowe amdhibiti Lissu kabla wananchi hatujamdhibiti.
Sasa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.